Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Eh bana, sawa, still bado tupo Tanga, jiji la maraha, wanasemaga jiji liliko la mapenzi zaidi, na tumepata nafasi ya kukutana na Amber Lulu. Mambo?
Poa vipi?
Uko freshi?
Kama kawa.
Nandy Festival. Kwanza ulijisikiaje mara baada ya kupewa nafasi ya kuperform kwenye Nandy Festival Tanga?
Yaani ni lazima hapo nilijisikia vizuri kwa sababu ni show ambayo kaandaa mwanamke mwenzangu, afu na ni show ya kwanza ya wanawake tu. Kwa unajua unapopata chance kama hiyo mtu lazima feel good. Mimi nilikuwa fresh tu na nilipenda hichi kitu ambacho amekifanya Nandy.
Okay, hii ni show ya wanawake na mmekuja wanawake tu. Labda ni kwamba hili wazo Nandy mlimpa ninyi wanawake wenzangu ambao mko kwenye industry ama ikoje?
Nadhani ni yeye mwenyewe Nandy na management yake, kwa sababu yeye mwenyewe alishakaa akaangalia. Kwa hiyo ni show kila siku ni mchanganyiko, hajawahi kutokea kama show na kwa wanawake tu, kwamba watu wanaonesha umoja. Kwa hiyo akaamua kuunganisha wanawake wote tufanye kitu. Unajua wanawake wana nguvu kila siku. Yes.
Vile ambavyo tunamfahamu Amber Lulu kwenye show huaga hajawahi kubahatisha hata siku moja. Ni kitu gani kikubwa zaidi ambacho leo utawaonyesha wanatanga? Kikubwa zaidi ambacho Amber Lulu hajawahi kukifanya.
Ni show kali tu na kuwafanya watu wafurahi.
Okay. Na kitu kingine labda ambacho cha ziada kabisa kama Tanga raha, Tanga sema mapenzi, Tanga ambayo ina vitu vingi ambayo utaifanya leo ni kitu gani kingine?
Yaani kusimulia haipendezi. Mimi nawaambia tu waje wajionee wenyewe. Waone vitu vinavyokuwa konki.
Okay. Anyway, sawa bana. Tisha sana.
E bwana, Tanga wanasema Tanga kuna ni Tanga kuna mapenzi, Tanga kuna burudani, Tanga kuna show, lakini tuko hapa sasa hivi na washikaji zetu ambao wamekuja kuumiza Tanga. Unajua wamekuja watoto wa kike, watoto wa kiume wako Tanga, tumeleta watoto wa kike. Mama, inakuwaje?
Fresh tu kama kawa.
Kama kawa wewe umejiandaje mama, una show
Kawaida tu.
au vipi?
Nimejiandaa kawaida tu kwa sababu ni kitu cha kawaida, hii ni kazi yangu na nimekuja kujiwakilisha, kuimba basi.
Bwana wewe, wewe ni kuogopa kwamba bwana tuko watoto wa kike wote hapa, kuna watu watanifunika mimi hapa.
Mimi ninachojua kwamba sisi wote ni wasanii na kila msanii ana kitu chake. Kwa hiyo siwezi nikaumiza sana kichwa kwamba huyu atafanya nini au atafanya nini. Mimi nakuja kupresent kipaji changu na ndio hicho kitu ambacho kimenileta hapa.
That's right. Umefika Tanga jana kama sio juzi, umesoma mazingira ya Tanga. Kitu gani ambacho labda Dar kipo alafu Tanga kipo?
Kwanza hapa ni nyumbani, kwa hiyo lazima nipendelee nyumbani.
Okay.
Tanga napapenda, pametulia, kuna utulivu mkubwa sana ambao ni tofauti na Dar, kule fujo nyingi.
Bwana wewe. Unaweza kubaki Tanga?
Naweza kubaki ndio.
Kweli? Tukapata mchumba?
Ndio. Sio kupata mchumba, tuna nyumba pia hapa ni nyumbani kwetu pia. Mimi nimezaliwa Tanga.
E bwana, tuko na mtu wa Tanga kabisa. Sasa kuna kitu ambacho mimi nimepita pita beach kule bwana, Tanga bwana, kuna misemo mingi sana ambayo Dar ipo. Misemo mingi ya Dar kumbe inaanzia Tanga. Misemo gani ambayo unaikumbuka ya Tanga ambayo inaanzia hapa, ambayo inaanzia hapa?
Kusema kwa Mungu masuala ya misemo hayo sijafuatilia.
Tanga sehemu gani ambayo ni maarufu sana?
Sare.
Okay, sasa kunapatikana vitu gani huko?
Si makazi kama watu wengine.
Hem, tualike watu waje kwenye show.
Naombeni mje kwenye show, mje kusikiza sauti za wasichana, mje kuona nguvu zetu tunazoziwekeza pale kwenye stage.
Bwana we. E bwana, ina noma wanangu, maisha ndio inafanya pia. Tunafanyia kwetu mengi sana mazuri, tunaumiza Tanga. Of course kuna Nandy Festival kwa 2019 inafanyika hapa na hawa wanakuja kuumiza. Au vipi? Sema stage ndio iko hapa. So inabidi ujichange uje hapa. Ni buku 5 tu wanangu.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.